Najishughulisha na biashara ya matunda.
Mhm.
Ya, na ofisi yangu inaitwa Triple M Matunda Point.
Yes.
Ya, Triple M ni kifupisho tu cha Mabibo Mini Market.
Eh.
Yes. Ya, ndio maana ya Triple M.
Mm.
Maana tulijua jina.
Ya, so hapa watu wengi wanadhani hivyo lakini sio.
Mabibo. Mm.
Mabibo Mini Market kwa sababu mimi biashara yangu nafanyia Sinza lakini I mean, Mabibo.
Mzigo unachukulia Mabibo.
So yani idea ilikuwa ni kama nawaletea kisoko kidogo
Soko dogo cha Mabibo kile
Cha Mabibo kipo Sinza.
kilichopo Sinza. Perfect. That's the idea.
Okay.
Yes.
Ah! Namna ulivyonyumbulika tu hapo kwanza kwenye namna kutafuta jina la biashara.
Mimi nikajua hapa ni Masudi Mambo Matunda.
Hapana.
Si ndio shughuli yake?
Kwa hiyo umeamua kuongeza la kwako.
Triple M.
Ukawa unaitafutia emu. Emu hii ni ili jina hivi kutafuta jina la biashara, mfano kama hivyo unavyotupa idea
Nimekopa M.
Yes.
fulani imesukwa kweli kweli, idea ya kitaalam sana. Ilikuwa ni idea yako wewe ama kuna mtu alikushtua, bwana sikiliza Masoud Mambo, kuna namna unaenda kuchukua haya matunda Mabibo, sasa wewe fanya hivi?
Hapana, unajua vitu vingi, yani kwenye branding, kwenye jina la biashara huwa tunazingatia labda at least hata historia au mwanzo wa biashara ilikuwaje.
Mm.
Ndio maana kuna watu nafikia point wanakuwa wanabadilisha.
Mm. Mm.
Alafu yani it has to be something ambacho mtu ukimuelezea anaona kinaleta mantiki na kile ambacho unakifanya. Kama nilivyokuambia kwamba Sinza ni eneo ambalo ninafanya biashara yangu, lakini wakazi wa Sinza wanatumia soko la Mabibo kupata matunda na mahitaji mengine.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo nikaona niite mini market ya Mabibo kwa sababu watu wengi wanaenda Mabibo.
Mm.
Kwa hiyo sitaki wa move tena kule.
Mabibo, yes. Wabaki Sinza.
Nimewaletea huduma karibu.
Oh, okay.
Yes.
Uko Sinza sehemu gani?
Sinza, niko Sinza Mori.
Sinza Mori.
Yes.
Unafanya biashara ya matunda.
Ya matunda, yes.
Matunda aina gani sana sana?
Mimi nina deal na matunda yote, all of the local fruits, yes.
Mm. Mm.
Matunda yote ambayo yanalimwa Tanzania na nauza pale, lakini pia na baadhi ambayo yanatoka nje kama apples na mengineyo.
Mm.
Yes.
Unauza pamoja.
Kwa Tanzania matunda, tuseme matunda matano yale ya biashara
Pendwa.
Yes.
Mm.
ambayo yanalipa ni matunda gani? Matano yale.
One, kuna matikiti, kuna ndizi, mananasi, matango, maembe, machungwa.
Mhm. Mhm. Ah, okay, sita hayo.
Yes.
Eh, ndio ambayo
Yeah. Ambayo yapo kwenye soko kila siku ambayo watu pia wameshazoea.
yanatoka.
Hakuna mtu tuambia kuhusu tango kashinda.
Parachichi halitoki?
The same case na parachichi.
Okay, saba hayo.
Yanauza haraka parachichi, eh?
Eh?
Yanauza haraka.
Yanauza haraka sasa ndo wasiuze. Mbona yanaliwa?
Atakuja kutoa.
Yeah, na mimi nauza matunda yote. Na hakuna siku utakuja utakosa tunda ambalo linalimwa Tanzania.
Ila
Kila siku inapatikana, yes.
ukalikosa.
Yote yanapatikana. Yote.
Umeanzia wapi harakati yako hii hapa kuuza matunda?
Mimi nimeanza harakati ya matunda, yani nilipomaliza tu chuo kikuu.
Mhm.
Yani wakati namalizia mwaka wangu wa mwisho chuoni ndio nilianza biashara yangu ya matunda.
Mm. Okay.
Yes, mpaka sasa hivi nadhani ilikuwa 2020 mwezi wa 7 mpaka sasa hivi bado nakimbizana na harakati ya matunda.
Mm. Mtaji ulikuwaje? Ulianzia wapi huo mtaji? Yaani unaanza